Mpaka Marekani anapigana, kashamchunguza Muirani tayari na anajua kabisa Muirani hana nyuklia, lakini kuna kitu anakitaka pale, ule utawala kuondoka. Ukishaondoka ule utawala, atauweka utawala wake ambao utakuwa chini ya
Unadhani kwa nini Marekani hataki nchi nyingine duniani yoyote iweze kumiliki silaha ya nyuklia?
Kwa sababu yeye ni mfalme, nyuklia ni hatari sana katika dunia.
Anataka awe nao yeye.
Na Waisraeli wale wenyewe wanajiita the Great Israeli, kwamba wanajiita kwamba Israeli ndio taifa ambalo halitapigwa na mtu yoyote duniani. Sasa Waisraeli nao wale wana ramani yao inayowadanganya kwamba kuanzia Saudia kwao kule Misri kwao, na ramani hiyo yao mpaka Misri mpaka mto Naili pale wanasema wako kwao. Kwa hiyo sasa wao wakipiga hivi wanasogea, wakipiga hivi wanasogea, wanachota, wanajiona kwamba wao ndio wanastahili kuwepo katika maeneo yale, lakini ndio watu wanaotaka kuwa ndio taifa kubwa duniani, kwamba hakuna taifa lingine lolote linaloweza likasema chochote. Sasa Muirani anatakiwa apigwe, akishapigwa Muirani wapandikize utawala wao ambao kutakuwa hakuna taifa kubwa. Sasa tatizo la vita vile vitamalizika, wala hakuna shida, kwa sababu lengo vita vile kwanza vitamalizika, lazima vimalizike, kwa sababu lazima uje utawala wa khilafa ambao Mtume aliyosema utakuja kuongozwa na Mahdi, utakuja kuongozwa na Isa ibn Maryam, na hapo atatokea Masihi Dajjali pale katika mji wa Khurasan. Yesu atashuka kutoka katika minara meupe Dameski, alafu Saudia atazaliwa mtu mmoja anaitwa Mahdi. Hawa ndio wataokuja kumua Masihi Dajjali. Kwa hiyo hivi vita haviwezi kuwa endelevu hivi, watu watakaa, watazungumza na watavisha. Tunasubiri awamu ya mwisho ya khilafa ambayo aliyosema Bwana Mtume Muhammad. Sasa Irani pale kuna shida moja ambayo tayari vile vita kidogo vigumu kwa Marekani, kwa sababu Irani ana ushirika na Urusi, Irani ana ushirika na China. China na Urusi tayari wameshatengeneza mabomu yao makubwa sana, lakini hawana mahala pa kuyafanyia testi. Watampiga nani?